Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa mara nyingine ni kwa upendo wake Luba ambaye amenipatia na kuniwezesha muda tena kama huu wa kuja kusimama mbele zenu ili muje kusikiliza ufunuo mwingine ambao amewaandalia. Ufunuo uliotoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Wapendwa, naamini kwamba mnaendelea kubarikiwa na mnaendelea kubadilika kabisa katika maisha yenu ya kiroho zaidi sana. Hilo ni jambo ambalo nyinyi wenyewe mnaona kwamba si jambo ambalo mtu mwingine anaweza kuja kuwaambia, lakini nanyi pia mnalishuhudia ndani ya mioyo yenu. Ni kupenda kuonyesha kwamba huu ndio ukweli ambao upo, na pembeni ya huu ukweli hakuna ukweli mwingine ambao unaweza ukaupata, ndugu yangu. Kwa hiyo wasikudanganye na usio na woga. Wale wote wanaokuja kusema kwamba labda ni mafundisho sasa sijui ni Antichrist, no, usiogope. Huu ndio ukweli, hakuna ukweli mwingine pembeni ya huu, ndugu yangu, hauwezi ukapata ukweli mwingine. Hii ndio ukweli, huu ndio ukweli ambao nakwambia. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Kabla sijaingia kwa wale wapendwa ambao nasema kila wakati ni kalata mbale, yani kitabu cha kweli ambacho unaweza ukaagiza kupitia tovuti ya leseditionzululasan.com. Historia yetu yote ya mtu mweusi, historia ya uumbaji, ulimwengu mzima, yani historia ya kila chochote kile ambacho mnachokijua, mambo ambayo yapo, yaliyokuwepo na ambayo yatakayokuja, yote yako huu. Pia bila kusahau kitabu ambacho cha pekee ambacho ni Kalata Dubise, ambacho kinaongelea historia yote. Hapana hizi tafsiri zingine ambazo zilitoletwa na wazungu, zaidi ya tafsiri 12 ambazo zinapingana zenyewe kwa zenyewe. Lakini huu ndio ubora wake ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza kukaagiza, vipo kwenye leseditionzululasan.com. Kwa hiyo ni kumshukuru Loba kwa sababu ya upendo na rehema aliyonayo mkuu kutuletea mwanaye katika kipindi hiki ambapo walio wengi kati yetu sisi tulikuwa tayari tumeshakata tamaa, na wengi walikuwa wakijiuliza ni wapi ambapo wanaweza wakapata ukweli. Maana hata wale ambao wanaobisha kweli hii nao pia wamo kati ya wale ambao waliokuwa na swali kama hizi ambazo tuko nazo. Wewe unayeingia katika hizo dini ambazo unazojua wewe mwenyewe, una maswali mengi sana kuhusiana na uwepo wa Mungu, uwepo wa mambo fulani fulani ambao hata swali kabisa ambazo uko nazo jibu bado hujapata. Lakini swali zote ambazo unaweza ukawa nazo kuhusiana na mambo ya kiroho, majibu yake yako hapa katika kila aina ya vipindi. Maana kila kipindi kinachotoka ni ufunuo, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa yamefichwa, na aliye na ufunguo wa kila aina yote ile ya hazina ni huyu ambaye yupo mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Waseme kitu kingine kipi? Wakatae, wakuchambe, wakutusi, itabadilisha chochote, maana ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Maana nimewahi kusikia na nimesoma mtu fulani, sijui alikuwa nani, ambaye aliandika, nyinyi mnakuja kutuletea huyu ambaye anaitwa kwamba sijui ndio mzaliwa wa pili Zulula San, Sasa mbona alikuwa wapi kipindi kile? Alikuwa wapi karne na karne ambazo zimepita? Unaposikiliza watu kama hao ni kama vile watu ambao wameacha vichwa nani kitandani, kama jinsi tunavyosema kila wakati. Haufikiri. Hata kipindi cha Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli, wakati alipokuja, mlifikiri alikuja kwa ajili ya kufanya kitu gani? Kuokoa wale ambao walikuwa tayari wameshapotea. Sasa walipotea siku moja mbili wakapotea, alafu akaja. Tangu kipindi cha wakina Moto hadi kipindi ambacho Kudumanemula alipokuja, mnaweza mkasema kwamba labda kilikuwa ni kipindi ambacho cha siku mbili tatu, hata miezi, miaka. Ilipita kipindi cha kutosha zaidi sana. Watu waliingia katika kuabudu miungu hadi Kudumanemula akaja ili kukomboa taifa ambalo lilikuwa tayari limeshapotea. Sasa kweli ikahubiriwa katika kipindi hicho cha Kudumanemula, Na baada ya hapo ilijulikana kwamba wavamizi watakuja, Wakristo wa uongo wataingizwa, na kweli wakaingizwa akina Jesus au Jesus n'importe quoi. Haya yote ambayo mnayojua akina Osiris sijui kila aina yote ile. Ukweli ukapotea kabisa, kama vile hupo, lakini upo. Na hivi muda huu ni mzaliwa wa pili sasa naye kuja sasa. Na ndio maana maandiko yanasema katika Mathayo kwamba tena habari njema itahubiriwa, maana ilihubiriwa kipindi cha Kristo ambaye ni Kudumane Mula, na tena itahubiriwa katika kipindi hiki cha mzaliwa wa pili. Na ndio maana msikiliza mafundisho ambayo yako tofauti na kuja kuweka wazi kile chochote kile ambacho Kristo alichokiongea. Na ndio maana alisema kwamba nitawatumia Roho wa kweli ambaye atawakumbusheni. Kukumbusha ni kwa sababu tayari yalihubiriwa. Ni kama vile mlikuwa tayari mnaujua lakini mkapotea, kama vile mkasahau. Na sasa amekuja kwa ajili ya kuja kuwakumbusheni. Maana mweusi neno limo, amezaliwa na limo ndani yake. Ni kuja kumwambia kidogo tu na oh, kweli kweli, na kuamka. Huruma sana ndugu zangu kwa wale ambao wanaoendelea kubisha. Ole sana kwa sababu labda Luba bado hajawagusa, lakini tunawaombea sana kwa sababu ni vitu vya kusikitisha kwa namna moja au nyingine. Utakuta walio weusi walio wengi ndio wanakataa kweli hii. Sasa napoangalia wazungu tena ndio wa kwanza ambao wamekubali hii kweli. Hao ndio wamekubali huyu Kristo mweusi. Wanakubali kwamba taifa la watu weusi ndio taifa la Mungu. Lakini weusi wenyewe ambao waliletewa, yani ndio wa kwanza kubisha, yani ndio wako pale kwa ajili ya kugombeza huu kweli ambao upo. Lakini unapowaeleza watu wengine ambao ni wa rangi zingine ambao tofauti, wanauelewa wa haraka. Wao wanaelewa vizuri na wanakubali kabisa. Na ndio maana hivyo ndivyo ilivyo. Ninyi ambao ni matawi ambayo ni ya asili, mtaanguka. Alafu matawi ambayo ni ya mwituni yataingizwa, na ndivyo mambo yanavyoendelea kufanyika. Ndio maana hata kwenye kundi letu sisi tunajaa na wazungu wapo wengi, wametisi wapo, hata Waarabu wapo. Rangi zote tuko nazo zinajaa, zinakubali Kudumane Mula, wanakubali mzaliwa wa pili ambaye ni Kudumane Ekombo, wanamkubali. Na haya mafundisho yote ambayo mmekuja kufundishwa, nao pia wanaangalia, wanachunguza, sema ni kweli. Lakini nyinyi ndugu zangu weusi, huruma sana ndugu zangu, na lakini inabidi hata pia tuchukue muda wa kufikiria na kuchunguza mambo yalivyo. Nimeongea hayo kwa sababu ni mambo ambayo mimi kama vile mwenzenu mweusi, tunapoongea kweli kweli ni hivyo, lakini hata sisi wenyewe tu tunatumikisha hata akili, maana Mungu alitupatia akili kwa ajili ya kufikiri. Sasa huenda mnafikiri labda kufikiri labda ni dhambi. No. Ikiwa kuna kitu ambacho kinatendeka hata kama ni cha kiroho, unapofikiria si vibaya. Kwa hiyo unapoangalia hata katika maandiko anasema kwamba kuna watu waliokuwa wakifanya, kwa mfano wakina Paulo wakija kufundisha, wakirudi tu wao wanaanza kupekua yale ambayo ameongea ikiwa ni kweli. Sio vibaya kupekua, kuchunguza, lakini nyinyi ndugu zangu weusi mnapenda kusomewa historia. Mtu anapokuja na historia anawapatia kabisa historia yote, mnafurahi, mnafurahi, lakini kuchukua muda wa kusoma na kuelewa yale ambayo yameandikwa, huu ndio ugumu ambao umepata ndugu zangu nyinyi weusi. Na tatizo ni kwamba wakati unapojua kitu unakubali, na wakati ambapo kitu ni kipya kwako unasema ni uongo moja kwa moja bila kuchunguza. Na ikiwa haujui kweli kweli, ni matusi ambayo yatashuka hapo. Utajiuliza, je, huyu ndiye anayejiita kwamba ni Kristo? Huyu ndiye anayejiita kwamba anaamini? Huyu anayejiita kwamba ni Yesu alifia kwenye msalaba? Lakini matendo ambayo anayoyatenda yako tofauti na mtu ambaye anaweza kusema kwamba huyu ni mtu ambaye ameamini. Wapendwa, kwa hiyo fanyeni angalisho sana, msigombane, kwa sababu yeyote anayependa kugombana na ukweli, yani hagombani nami, hagombani na ndugu zangu wengine ambao wamekubali ukweli, hagombani na dada zangu ambao wanakubali ukweli. No, anagombana na yule aliyetuma ule ukweli. Na je, kuna mtu ambaye anaweza akagombana na Mungu ambaye amemtuma mzaliwa wake wa pili aje kutupatia ujumbe, alafu sasa wewe usimame ili kupinga hili neno? Unajitafutia nini ndugu yangu? Kwa hiyo angalisho sana. Sio vibaya ikiwa uko na mashaka na kitu kuuliza, sio vibaya. Ikiwa uko na mashaka na kitu kuchunguza, sio vibaya. Kuuliza sio vibaya, sio ujinga, ni vizuri.
Ikiwa unapenda kuuliza kwa ajili ya kupenda kujua, lakini unapouliza kwa ajili ya kupenda kutega mtu ili upende kumuonyesha labda alikosea nafasi fulani na hapa sasa nakuja kusema hivi, no, hivyo sio vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo nimeongea mengi zaidi sana, lakini manufaa yote ni mafundisho. Tunaingia ndani sasa ya kipindi cha siku ya leo. Wapendwa, kama jinsi mnavyoangalia mada ya siku ya leo inasema mpangilio wa kibiblia wa safina ya Nuhu. Je, ni kweli? Sasa ni kweli? Halafu tunaandika hapo ukombozi wa mtu mweusi. Wapendwa, siku ya leo tutaenda kuongelea kabisa uongo ambao ni mkubwa mno, ambao hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wengine wanaojiita kwamba ni manabii, na wale wanaojiita kwamba ni wanaarkeolojia, wanaokuja kuwafundisha kuhusiana safina ya Nuhu. Lakini utakuja kuona kwamba mafundisho yao yote hayana kabisa udhibitisho wowote, hayaegemei katika ukweli hata kidogo. Na ndio maana kwa siku ya leo tutaenda kuchunguza pamoja nanyi ndugu zangu ndani ya maandiko, sio sehemu zingine, ndani ya Biblia, ili tuangalie huu mlolongo ambao ulifanyika, ili tuende kuangalia huu mlolongo kuhusiana na hiyo safina ya Nuhu. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba wale wote ambao hawana maarifa, wale wote ambao hawana ufunuo, hao watu hao huwa wanaangamia, maana hawana ufunuo, hawana maarifa. Kwa sababu ulimwengu mzima ambao tunaujua, tunauona, upo katika uongo mkubwa. Ya, ulimwengu mzima upo katika uongo namna gani? Kwa hiyo nyote mnaosema kwamba, na nyote mnaoniona, mnaonitazama vizuri kupitia ujumbe huu, dunia mzima, sio tu kwamba mnaishi katika tarehe aidha miaka ambayo si sahihi, kwamba tuko miaka sijui mwaka wa 2020, huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo yale yote ambayo waliokuja kuwatambulisheni kwamba huu ndio ukweli, huu ndio ukweli, huu ndio ukweli, wote ni uongo mtupu. Ndio maana mnapumua ni uongo, mnakula uongo, mnashiba uongo, mnalala katika uongo, mnaamka katika uongo, mnashinda na mnakufa katika uongo, walio wengi. Ndugu zangu, kwa hiyo angalisho sana, mambo yalifanyiwa hivi, yani walichakachua mambo huwezi ukaamini, yani mambo yalibadilishwa mno, huwezi, historia zote ni za uongo. Lakini Loba kwa upendo alio nao mkuu, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna jipya chini ya jua. Ndivyo Mormon ambaye ni Sulemani alivyoongea. Mnaona hizi ramani zote ambazo mnaoziona, ziwe ramani za dunia, za Afrika, sijui Marekani, Australia, hizo ramani zote mnazoziona, wanazozionyesha kuhusiana hizi bara tano wanazosema tano: Afrika, Asia, Oceania, Ulaya na Marekani. Hizi zote bara ambao wanazozitaja kila wakati, mnaziona jinsi wanavyochora. Uongo mtupu, ni uongo mtupu. Wanakuja kuambia kuhusiana na hizi sayari ambazo wanazosema kila wakati kwamba Jupiter, sijui Mars, Mercury, sijui Pluto. Alafu wanakuja kusema kwamba Jupiter kwamba ndio sayari kubwa zaidi sana kuliko sayari zingine zote. Kitu ambacho nitakuja kuambia mnamuelewa kwamba hivi wanavyosema kwamba kuna sayari 9, huu ni uongo mtupu. Kwamba kuna mbingu 9 kwa namna wanavyosema ni uongo mtupu. Hizi sayari 9 mupate kuelewa, hizi 9 hizi yani ni miungu yao ya Wagiriki, ya Wakiroma, ya Waroma. Ni miungu yao wazungu. Hiyo miungu 9. Na hii Jupiter wanaongelea Jupiter, yeye anaitwa katika Kirumi, lakini huko nani wapi huko Ugiriki anajulikana nani? Anajulikana kwa jina la Zeus. Wengine wanasema Zeus, Zeus ndivyo anavyojulikana, lakini ni mmoja, na yeye ndiye aliye mkuu wa miungu, tuseme kwa namna hiyo. Na ndio maana wanasema kwamba ndio sayari ambayo ni kubwa kuliko sayari zingine zote, kwa sababu ni miungu hiyo 9.
Hata unapoangalia hizi siku katika lugha ya Kifaransa, lakini zaidi sana hizi siku kwa mfano Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wanasema Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mfano hizi siku mkifaransa wanasema lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. Hizi siku hizi lundi, mardi ni miungu pia. Ni miungu pia, ni majina ya miungu. Kwa hiyo tunaishi katika uongo ndugu zangu. Yaani kila kitu ambacho tunakuja kuaminishwa kwamba ni ukweli ni uongo mtupu. Na ndio maana hali ya dunia iko hivi. Ndio maana hali iko hivi. Ndio maana watu wanaendelea kusema uongo kwa sababu wanatawaliwa na uongo. Ndio unaoingia katika maisha ya watu na wanadamu. Kwa hiyo haya yote wanafanya hivyo ni uongo mtupu. Kama jinsi nilivyosema na narudilia tena, ramani ya dunia ni uongo mtupu, jinsi wanavyoonyesha kwamba oh, iko hivi. Hata ramani ya Afrika hii, mfano nimeitayarisha hapa. Hii ramani ya Afrika hii wanayoichora hii ni uongo mtupu. Hii ramani ya Afrika ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Wanakuja kuambia kwamba sijui bara la Afrika kama ni bara la tatu ukubwa baada ya nani ya nini, wanasema nini Marekani, Asia, sijui baada ya huu ni uongo mtupu. Maana bara la Afrika ndilo bara ambalo ni kubwa kuliko bara zingine zote duniani. Hilo hawawezi wakawaambia ukweli. Hawawezi wakawaambia ukweli, lakini huu ukweli tungeujuaje ikiwa Loba mwenyewe asingelimtuma mwanae mzaliwa wa pili Zulula Sa kuja kutuambia ukweli ambao upo, ndugu zangu? Maana ni wenyewe ndio waliochora. Waliochora waliona wakabadilisha kwa maslahi yao wenyewe. Wakaweka Afrika iwe ndogo kwa sababu wakiwaambia kwamba nyinyi, hey, Afrika nyinyi ndogo, sisi Marekani ni wakubwa, Asia tuko wakubwa sana, yani ni kubwa kuliko nyinyi, tukikuja tunawamaliza. Ni uongo mtupu. Afrika ni kubwa zaidi sana, tutaonyesha ni namna gani ilivyokuwa. Wapendwa wasikilizaji, haya ni mambo ambayo ni muhimu sana, wasiwadanganye. Bara la Afrika ndio bara kubwa kuliko bara zote duniani. Kwa hiyo nikupenda kuambia namna hii ndugu zangu, aza kuambieni hivi, yote mnaoyaona, yote mlioaminishwa kuwa kwamba ni ukweli, sio ukweli ndugu zangu, bali ni uongo mtupu ambao waliokuja kuambia zaidi sana. Ndio maana tutaenda kuongelea siku ya leo uongo ambao ni mkubwa pia, ambao unapatikana ndani ya Biblia kuhusiana na safina ya Nuhu. Tutaenda kuongea na kuonyesha uongo ambao upo ili kila mtu apate kujua kwamba alikuwa katika uongo. Ndio maana unapoangalia ni kwamba ukombozi wa mtu mweusi. Maana ukombozi wa mtu mweusi ulianza wakati Muledi ambaye ni mwalimu mzaliwa wa pili alipoanza mafundisho, ukombozi umeingia. Na yeyote ambaye tayari anaanza kukubali mafundisho haya anaingia katika ukombozi wenyewe. Maana huwezi ukasikiliza mafundisho na uyakubali na ubaki kama jinsi ulivyokuwa. Hiyo haiwezekani. Hilo haliwezekani. Labda uwe mguu huku na mguu huku basi. Lakini haiwezekani ukubali ukweli huu na ubaki katika ule uongo ambao uliokuwa kabla hujajua ukweli. Hilo haliwezekani. Huu ni uongo mtupu. Tunapochunguza Biblia inasema kwamba baada ya gharika, baada ya maji ya gharika kupungua, kwamba safina ile ya Nuhu ilienda kuegamia kwenye aiza kusimama kwenye mlima wa Ararati, aza milima ya Ararati. Ndivyo maandiko yanavyosema. Na hiyo Ararati wanayosema, hiyo Ararati inapatikana katika nchi ya Uturuki. Na hiyo Uturuki inapatikana katika nchi ya Ulaya, ambao wanasema Asie Mineure, Asia ndogo. Asia ndogo yani ni nusu Ulaya nusu Asia, ndivyo wanavyosema. Lakini mimi nasema ni Ulaya. Ndipo Ararati inapopatikana Uturuki, kwa sababu iko Ulaya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mnatakiwa kujua kwamba ndugu zangu, kuna hadithi nyingi zaidi sana kuhusiana na gharika, yes, ambazo zimeshatokea kila wakati katika kila ustaarabu ndugu zangu, as a civilization. Kwa mujibu wa dunia ndugu zangu, hadithi ya zamani zaidi sana kuhusiana na gharika Inapatikana katika hadithi za Mesopotamia kuhusiana na hadithi ya Gilgamesh, ya Gilgamesh, as wanasema Gilgamesh, as Gilgamesh, as Gilgamesh. Yaani ni historia ya gharika ambayo inayojulikana kwamba ni ya zamani zaidi sana, ambayo ilitendeka katika nchi ya Mesopotamia, as Mesopotamia huko. Na Mesopotamia wasiwadanganye, msifikiri labda ni Iraq, no, Mesopotamia ni barani Afrika, Wasejedu, Afrika Mashariki ndipo Mesopotamia ilipokuwa. Hata Ninawe ni huko huko Mesopotamia. Ni kubwa, msifikiri jinsi wanavyoonyesha ramani, wanakuja kuonyesha labda Afrika Mashariki, za Afrika ya Kati labda ni ndogo. No, ni kubwa, ni kubwa. Hii miji ya Ninawe yote Wasejedu, Afrika Mashariki. Kwa hiyo hatuko hapo kwa ajili ya kuongelea Wasejedu, lakini kupenda kuambia kwamba Mesopotamia, hii historia hiyo ya gharika ya kwanza kabisa ya zamani kwa mujibu wa historia hiyo ilipitika huko Mesopotamia, ndugu zangu. Lakini mnatakiwa kuelewa pia kwamba kuna hadithi hivyo hivyo za gharika kwa upande wa Wachina. Wachina nao pia wana hadithi zao ya nani ya gharika ambayo ilitokea. Ya, wanayo. Na unapotoka huko, yani ni nyingi, yani staarabu za kutosha sana, taifa za kutosha zaidi sana zina hadithi zaidi sana kuhusiana na gharika hiyo ya Nuhu. Na kwa hiyo hadi muda huu ambao naongea kwa siku ya leo, ndugu zangu, kuanzia hiyo sehemu hiyo wakati hadi muda huu ambao tunaongea, kuna hadithi 13 kuhusiana na hadithi hii ya gharika. Yani kwenye civilization aidha kwenye staarabu mbalimbali waliunda historia yao ya gharika. Yaani tuna historia 13 sasa kwa muda huu kama jinsi tunavyosema hapa za historia ya gharika. Lakini napenda kuambia hivi ndugu zangu, kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, hadithi kweli kweli ya gharika, kwamba gharika, safina na vingine, ni kweli ilitendeka, ilifanyika kabisa bila wasiwasi. Hiyo ni kweli. Lakini sio kama wanavyowaonyesha, sio kama walivyoandika kuhusiana na mlima Ararati, aidha kuhusiana kwamba kuna watu 8 waliopona tu. No, huu ni uongo. Nafikiri kipindi hicho tumeshawahi kukitoa, lakini tutaenda kugusia tena kidogo kuhusiana na hiyo mada kidogo, ili watu wengine wapate tena kuelewa zaidi na zaidi, kwa sababu kwa kila kipindi ni ufunuo. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha na tutachukua historia ya Biblia ili kwenda kuonyesha vizuri kwamba historia ambayo walioitunga kabisa kuhusiana na gharika kwenye kila aina ya ustaarabu, yani historia ya mtu mweusi ambayo walichukua wakaenda kufanya hivyo, wakaichukua, ni historia ambayo ni kweli ilitendeka, lakini wao pia wanakuja kuchukua, hata Wachina wanani wengine wanachukua hiyo hiyo, wanaenda kuijenga kwa namna yao, kwa jinsi wanavyopenda, kwa maslahi yao wenyewe. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo iwe ni gharika kwa mujibu wa China, iwe gharika kwa mujibu wa Mesopotamia, aidha kadhalika, jinsi mnavyojua, lakini mjue kwamba ni hadithi ya watu weusi, yaani historia aidha ni mambo ya watu weusi ambayo yalitendeka kweli kweli. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 11, tafsiri ya Ulimwengu Mpya, ambaye inasema, lakini dunia ilikuwa imeharibika machoni pa Mungu wa kweli, nayo dunia ilikuwa imejaa ukatili. Wapendwa, hapa kitabu cha Mwanzo 6:11, hapa ni baada ya watu walipoanza kuongezeka duniani. Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa kwanza, watu waliongezeka kabisa, wanaanza kuongezeka duniani. Ndipo malaika walioanguka wakashuka na kuja kuzaa na wanawake weusi, alafu wanefili wakatokea. Hiyo hadithi siwezi nikarudia, lakini ukweli wenyewe mnaujua. Na hapo ndipo sasa machafuko yalipoanza. Hapo ndipo uchafu uliingia. Maana ndio kipindi ambacho hata wametisi walipozaliwa. Wanefili ni wametisi pia, Walipozaliwa, ndugu zangu. Na kipindi hicho dunia, wapendwa, ilijaa kweli kweli ukatili wa kupindukia. Ni historia ambayo tunapewa, lakini kwa wale ambao wanaweza kuwa na macho ya kiroho kuonyeshwa, labda wanaweza kuona mambo ambayo ni ajabu zaidi sana, kwa sababu kipindi hicho demon, mapepo yalikuwa na miili, yalikuwa yakitembea, na mnajua kwamba mademon ni mafantomu, yeah. Yanatisha. Hicho kipindi mademon ilikuwa na miili bado inatembea na kula watu na kula wanyama. Yaani kilikuwa ni kipindi ambacho ni cha ajabu. Yaani aina ya ajabu ya uzinzi, aina ya ajabu ya ubaya, mauaji, unywaji wa damu. Ilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu zaidi sana katika muda huu, ndugu zangu. Kwa hiyo kutokana na hilo, Mungu mwenye nguvu ambaye ni Baba, ambaye ni Loba wa kweli, anayeishi tofauti na namna watu wanavyofikiria alivyo. Ndio maana tumesoma, lakini dunia ilikuwa imeharibika machoni pa Mungu. Mungu hana macho. Nayo dunia ilikuwa imejaa ukatili. Tunaposhuka kwenye mstari wa 12 wa Mwanzo sura ya 6 inasema Mungu aliangalia dunia, ndivyo inavyosema tena. Wanaandika hivi ili mpate kuelewa, lakini Mungu hana haja ya kuangalia dunia. Mungu aliangalia dunia akaona kuwa imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake mbovu. Maandiko hapa yanasema kwamba Mungu aliangalia, lakini anasema kiukweli kwamba Mungu ambaye ni Loba wa kweli hana haja ya kuangalia, maana yuko nje ya elimu hiyo ya kuangalia. Loba yuko nje ya elimu ya macho, ya kupumua, ya kuishi, maana ni yeye anayeleta uzima, ni yeye anayeleta macho, ni yeye anayefanya mambo mengine. Kwa hiyo yeye hana haja ya kuangalia ili kuona kitu. Lakini wametumia maneno hayo ili mpate kuelewa hayo maneno, nyinyi ndugu zangu ambao labda ukweli bado haujawaingia vizuri, na kupenda zaidi pia kuwaonyesha nguvu na ukuu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 nasema Loba, nasema Loba, wanaandika Mungu. Loba akamwambia Noa, nimeamua kuangamiza binadamu wote kwa sababu wameijaza dunia ukatili. Nitawaangamiza kabisa pamoja na dunia. Kwa hiyo mambo haya yote, wapendwa wasikilizaji, yalitendeka nafasi moja barani Afrika. Yaani yalitendeka sehemu moja barani Afrika. Nikupenda kuonyesha kwamba wakati haya yote yanatendeka, bara lilikuwa ni hili. Ni moja, msikilize vizuri ndugu zangu. Mambo yote ambayo yalitendeka, sijui kuanzia huko mwanzo, wanaume, sijui wana wa Mungu wakaja kutembea na wanawake wa mtu, wa watu. Haya mambo yalitendeka kwenye bara moja. Yaani bara zingine zilikuwa bado hazijatokea hata moja. Ilikuwa ni bara moja ambalo ni Mwenyele, yani ni Afrika. Ndio maana unapoangalia ramani ya Afrika, unapotoka nje ya udongo, sijui unapaa, sijui hewani, yani ramani ambayo tunayoiona, aweza muonekano wa ramani ambayo tuko nayo ya Afrika muda huu, kama jinsi nilivyowaonyesha kwenye picha hapa, huu ni uongo. Mtaniuliza umejua namna gani? Sio mimi, ni mzaliwa wa pili ndiye anayejua. Hakuna kitu ambacho asichokijua. Ndiye anayesema kwamba sio hivyo. Hii ramani ambayo mko nayo sio hivyo. Kwanza mjiulize kwanza nyinyi wenyewe ndugu zangu. Tujiulize pamoja. Wanani ndio waliokuwa wa kwanza kuchora ramani za dunia za bara zingine zote? Wanawaambia ni wale ambao wanasema wanani? Ni navigateur. Ni wale wanaokuja, Kiswahili ndio matatizo. Wale watu ambao waliokuwa wanakuja ndio kugundua waweza kufanya namna gani? Kupeleleza, niseme kupeleleza za namna gani, kupeleleza nchi, aweza kuangalia ikiwa kuna kitu aweza nini. Wanasema hao ndio walio chora hizo ramani. Walizichora namna gani? Maana kipindi hicho walikuwa wakitumia mitumbwi ili kuja kuangalia, kwa sababu satellite, kwa mujibu gisi wanavyosema satellite aiza sijui ndege na ilikuwa bado haijakuwepo kipindi hicho cha hao wanaojiita kwamba walikuwa wanani wa navigateur.
Sasa walichora namna gani hizo ramani? Walizijua namna gani? Jibu ni simple. Hizo ramani walizikuta zipo barani Afrika. Lakini baada ya kuzipata wakazibeba, wakaanza sasa kuzibadilisha, kuzichora kwa namna yao wenyewe, kwa maslahi yao, katika lengo la kupenda nini? La kupenda kugandamiza mtu mweusi. Ndivyo alivyofanya. Hicho mnatakiwa ukijua ndugu zangu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa bara kubwa, wasiwadanganye. Bara kubwa katika bara zote ni bara la Afrika. Wasiwadanganye na usikubali kitu kingine tofauti na hiki. Huu ndio ukweli. Hakuna hila ndani ya ukweli. Kwa sababu wao walibadilisha kile walichopenda kubadilisha, wakabadilisha. Wakachukua historia ya mtu mweusi, wakaibadilisha kwa namna yao wenyewe, kwa sababu ni wenyewe ndio waliochora, ni wenyewe walioandika historia. Sasa mnafikiri kwamba anapoandika historia na ni yeye ndiye anayekugandamiza, unafikiri atakuwekea historia ambayo ni nzuri kuhusiana na wewe, aza kile kizuri ambacho ulichokifanya? Haiwezekani. Kwa mujibu wanasema kwamba yule aliyeshinda ndiye anayeandika historia. Ijapokuwa wao wanajiona kwamba labda walishinda, lakini hawakushinda hata kitu. Ni muda kidogo ambao walitukamata, lakini muda mwingine tayari tuko huru kwa muda huu. Na nyinyi ndugu zangu weusi, simameni, tuamke, tayari tumpokee mzaliwa wa pili yupo. Tusiwe kama jinsi walivyofanya wakina Mafarisayo. Huyu mtoto wa Maria, huyu mtoto wa Yusufu ndiye anayesema kwamba yeye ni mkate ambao umetoka mbinguni. Ay. Ndivyo ilivyo. Kwa ndugu zangu, ukweli uko wazi. Ukweli uko wazi. Hakuna kilichofichika tena. Kila kitu kinaendelea kuonekana. Na mambo yote yanayoendelea ndani ya dini zote mnayaona, na mengi yanakuja, na mengi yataonekana, na mengi yatakuja. Dini zote mnazoziona wakati huu, kuna kipindi ambacho hazitaonekana. Kweli ya Luba itatawala. Na hakuna nguvu, hakuna mtu, hakuna kiumbe ambacho kinaweza kusimamisha hii safari, kinaweza kusimamisha huu ukweli. Ukweli utaendelea na unaendelea kuosha na kubadilisha, kwa sababu ni mpango wa Luba, na ndivyo ilivyo. Hakuna awezaye kubadilisha. Kwa hiyo shetani yeye anajua ni kitu gani ambacho shetani anajua. Basi kila kitu ambacho watu wasioamini Luba za Mungu wanachokifanya, shetani anajua, si wenyewe ndio wako nyuma, malaika zake pia wanajua, na wao ndio wanawashawishi, aweza kuwashawishi, kuwasukuma zaidi sana. Hata unaposikiliza hao wanaojiita sijui huko Hollywood, wao ndio waliotengeneza hizi filamu hizi zaidi sana za wakina Yesu wao. Wewe mnafikiri kitu gani? Tulipokuwa watoto sijui utakuta hata mko shuleni kitambaa kinawekwa pale, mnaanza kuona picha za Yesu. Oh, huyu ndio Yesu. Wakulia wanalia, anapigwa misumari. Yesu amepigwa misumari. Hivyo ndivyo ilivyo. Na tumesoma news sijui hizi siku hapa, sijui Israeli huko kuna mfanyakazi ambaye alifukuzwa kwa sababu ya nini? Kwamba alitemea mate picha za Yesu. Mimi nikashangaa, kumbe Yesu aliacha picha. Sijui akatolewa. Ikiwa nyinyi mnasema kwamba rangi si muhimu, imekuwa namna gani kwamba mtu anatemea hiyo picha mate, wanasema kwamba wanatemea picha ya Yesu? Ina maana kwamba Yesu yupo. Samahani. Ina maana kwamba Yesu aliacha picha ili kwamba ionekane kwamba ndio hii. Ikiwa sio hizo picha mnazoziona kwenye video, mnafikiri ni picha ipi? Ni zenyewe. Na ndio maana wote wanaosema kwamba oh, imani sisi rangi si muhimu, wakati mnapoomba mkubali, muache kukubali. Ni huyo ndiye mnayeona. Wakati mnapoomba ni huyo ambaye hata mnaweza mkasema sio hivyo, ndivyo ninavyosema. Kwa sababu si wanawaosha, mnaoshwa hizo video. Na ndio maana dini, yani msiangalie, msio mnaangalia hizi zote filamu za kidini, zinakuja kuwaosha, zinawaosha ubongo ili mupate kutulia kabisa katika ukweli wao ambao ni uongo wa 100%.
Walitunga filamu ambayo walitoa ya nani ya Nuhu. Mwa mnafikiri kwamba hiyo filamu ambayo walitengeneza huko Marekani miaka ambayo imepita, hivi mnafikiri kwamba walifanyia kwa ajili ya nini? Walifanya hiyo filamu kwa sababu ya kupenda kuzuia haya mambo yanayoyaongea mzaliwa wa pili. Si inajulikana kila kitu. Yaani wakaenda kutunga historia ya nani ya Nuhu. Nuhu ambaye ni mzungu. Wakaweka mke wake pia mzungu. Wakaweka wale watoto wake watatu wazungu. Wale kazi wote watatu wazungu. Huu sio uongo? Maana tunajua kwamba Nuhu ni mtu mweusi. Mke wake alikuwa mweusi. Wote walikuwa weusi. Kwa nini waje kuwachezeshea mambo ambayo si kweli? Huyu anayejiita kwamba Yesu ambaye hakuwahi kuwepo hapa, ambao waliunda wenyewe kwenye Concile de Nicée hapo Roma, wanakuja kuambia kwamba alikuwa mzungu. Wanani wanaoleta huyo ni huyu, ni huku Ulaya ndio wameleta huyo Yesu. Na wanasema kwamba alizaliwa sijui huku Palestina. Haifanyi hata kitu kidogo kusema kwamba mzungu anawaletea Yesu wakati alizaliwa huku. Haiwafanyi kitu fulani. Wanawapatia hata na picha za kizungu ambaye ana nywele ndefu kama mwanamke, macho ya blue, kwamba huyu ndiye mkombozi, huyu ndio Mungu, huyu ndio Roho Mtakatifu na huyu ndio Mwana. Na nyinyi mnakubali ndugu zangu, mnasema ya huyu ndio atakuja kutukomboa. Mutakesha, mutakaa na mtaangalia, hatakuja kwa sababu hayupo. Mtu mwenye ambaye hayupo sasa, ambaye amehunjwa, mtamsubiri haje kufanya kitu gani? Hayupo, haja kuwepo na hayupo. Ni jina ambalo waliunda tu wakaliweka papo. Hiyo Jesus, hiyo G, hata hiyo herufi haikukuwepo. Iliundwa sijui kwenye karne sijui kama ya 16 za 15 za 10 na ngapi. Ndugu zangu, tusiwe wajinga wa namna hiyo. Tuwe watu ambao tunapenda kuchunguza. Tusiwe wepesi wa kutusi. No, haina maana yoyote. Haina maana na haina muhimu tu tunalumbana sisi kwa sisi kwa ajili ya dini ambazo zimeletwa na wazungu ili kutugandamiza na kutuweka katika utumwa wa kila aina. Utumwa wa mweusi wakati huu upo hapa. Mweusi unaweza ukaona kweli anajitetea, anafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Anapofika kwenye dini, mtoto anakuwa mtoto. Maana hata awe Mkristo anayejiita kwamba ni Mkristo, kwamba aamini, awe haamini, tuseme kwamba anaamini huyu Yesu wake, lakini afanyi mapenzi ya huyu Yesu kama jinsi anavyosema, anavyopenda afanye. Sasa wewe uje na ukweli na kumwambia kwamba hicho unachokiamini si cha kweli, kwa sababu angalia kwanza matendo yako wewe mwenyewe unayoyafanya hayaendani. Ni mfano ambao napenda kutoa kwa sababu kuna ndugu ambao anatumika nao sijui kazini, tunaongea pamoja, ni mweusi aza ni weusi, alafu naonyesha kidogo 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 kidogo, kwa sababu ya anaamini huyu wao anayojiita Yesu. Kuna maswali ambayo namuuliza na wauliza kidogo kidogo. Nauliza sasa, kwa nini wewe unaamini huyu lakini matendo yako yako tofauti na gisi haya yanayosema? Naona kwamba labda muhimu ungemtupa huyu. Yaani umegusa. Huyu imani unaweza ukasema hivi kwa sababu yeah. Ikiwa wewe unasema kwamba huyu anasema kwamba muwe hivi muwe hivi, unatakiwa uwe hivi. Sasa kwa nini wewe unamwamini lakini haufanyi kile ambacho anachokipenda yeye? Swali kidogo kidogo, kwa sababu watu kama hao sio watu ambao unaweza ukabebana nao haraka haraka, zino uwe na hekima katika kuongea. Yeah. Hata wakati unapoongea na watu unatakiwa uwe na hekima, ujue namna gani utaongea na watu ili wapate kuelewa. Hatuko hapa kwa ajili ya kubishana, tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana na kuonyeshana ukweli ambao upo. Ukweli haupendi vurugo, ukweli haupendi fujo. Unaongea tu polepole, mtu akikusikia unashukuru loba, akikataa usifanye hata ubishi, hauna haja. Akibisha kwamba unayosema ni uongo, mwache aongee. Hakuna shida, yuko huru kuongea kile anachojihisi kuongea. Unajikalia kwa kimya, haijamaanisha kwamba ukikaa kimya kwamba oh umeshindwa, yani nimemshinda. No, hatuko hapo kwa ajili ya macompetition za namna gani. Kweli ni moja tu, na wewe ndio unayejua kwamba uko katika kweli. Wapendwa, siku ya leo ni kipindi kwa ajili ya kuamsha ufahamu, ndivyo tunavyosema, yani uamsho tuseme, mweusi uamke. Uamke kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wamekudanganya zaidi sana. Sasa Ndio maana wanafanya hivi, yani shetani anatuma watu wake, anaanza kuwaambia walio huko Hollywood watengeneze filamu fulani, wafanye hivi kwa ajili ya kupenda kuzuia haya mambo ambayo mzaliwa wa pili anayoyaongea. Lakini hawawezi, kwa sababu Loba ambaye anaishi tofauti na kila aina yote ya kweli yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo ni hovyo, wasijisumbue. Kwa hiyo nyote mnaoangalia filamu za dini kwamba sijui Samsoni au Delila nini nini, Aiza alisema no, acheni tangu leo, acheni, kwa sababu mnaenda kupewa ni uongo mtupu ambao unaingia ndani, na baadaye mnaanza kuona oh, Yesu alikuja akanibeba huko, nikaona kabisa sijui watu wanaungua huko, nikaenda paradiso, wow, kulikuwa kunapendeza. Iwe mafilamu ambayo mnaangalia, alafu mademo zinakuja kuwapeleka, naenda kuonyesha sasa nani maono mengine ambayo ndugu zangu, acheni, sio vizuri. Kwa hiyo nyote mnaojiita kwamba ni wachungaji, nyote mnaojiita kwamba ni manabii, najua kwamba mnanisikiliza vizuri na mnaangalia nani video hizi, mnaziangalia vizuri, sina wasiwasi, ili mnaangalia kweli kweli, musikilize vizuri, maana kuna jambo lingine ambalo mtaenda kujifunza kwa siku ya leo. Yes, sikilizeni kwa makini, mtaenda kuelewa jambo fulani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 14. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo jitengenezee safina kwa mbao za mpingo, gawa vyumba ndani yake na ipake lami ndani na nje. Maandiko yanasema ipake lami ndani na nje. Ni kupenda kuonyesha kwamba wazee wetu kipindi hata cha awali elimu ya lami ilikuwa tayari imeshajulikana. Sio hizi lami, si mnaona lami, si mnajua lami, hata kwenye mabarabara wanaweka lami na mambo mengine. Lami, unaposema lami, ndani ya lami kuna petroli, yaani mafuta ya taa. Yaani kwa hiyo wazee wetu walikuwa tayari wameshajua elimu za utumiaji wa mafuta ya taa, aidha ya petroli, tayari walikuwa tayari wameshajua. Unaona hicho kitu ndugu zangu? Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua kama gisi Sulemani alivyosema. Yote mnayoyaona haya yalikuwepo, lakini yalikuwa yakiitwa kwa majina mengine, ndivyo alivyosema Sulemani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 7 inasema, Noa mkewe na wanawe na wake zao wakaingia. Narudilia, Noa mkewe, wanawe na wake zao wakaingia ndani ya safina ili kuiepa gharika. Kumrazi. Ili kuiepa gharika. Hapa tayari wanaingia, si ndio? Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Noa, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi huo, siku hiyo chemchemi zote za kilindi kikubwa cha maji zilifunguka kwa nguvu na malango ya mbinguni ya mafuriko yakafunguliwa. Hapa tunaingia kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 23 nasema, Loba, hapo anasema Mungu ambaye anasema Loba. Loba akaangamiza, sikilizeni vizuri. Loba akaangamiza kila kiumbe kilichokuwa hai duniani. Wakaanza kukitaja binadamu, wanyama, viumbe vitambaavyo na ndege wa angani, vyote viliangamizwa duniani. Noa tu ndiye aliyesalimika na wale waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Na hapa mimi nasema kwamba mbele zenu ndugu zangu mnaosikiliza, hii hadithi hapa ni uongo mtupu. Kwa nini? Namna gani watu 8 tu ndio waliookolewa? Mimi tunajua kwamba Nuhu alikuwa na ndugu zake, alikuwa na kaka zake, alikuwa na dada zake. Ina maana kwamba ni Nuhu tu ndiye aliyekuwa akitenda vizuri, hata mema. Ndugu zake nao pia walikuwa katika vurugu nini nini, wao nao pia waliuawa hivyo hivyo. Hizo ni swali ambazo tunatakiwa kujiuliza. Walifariki tu ndani ya gharika kwa sababu nao pia walikuwa sijui wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Unaposoma kitabu cha Enoch, Livre des Secrets d'Enoch, version courte ya Kifaransa, wanaongelea hapa ni historia ya Melkisedeki. Melkisedeki, kipindi tayari tumeshakitoa, alizaliwa kimiujiza. Mamaye alikuwa mjamzito. Historia inajulikana kwamba baba yake, yani tuseme baba yake wa kambo, Baba yake wa kambo, tunaongea hivyo ili watu wapate kuelewa, lakini katika maandiko ndani ya Biblia mambo ya baba yake wa kambo haipo, inakuwa baba tu. Au baba mlezi ni baba tu, hata kama ni mlezi ni baba tu. Ndiye aliyekuwa mkubwa, yani yeye ndiye ndugu yake ya nani ya Nuhu. Na wakati mke wake alipofariki, yeye alikuwa na mimba ya Melkisedeki hajazaliwa. Mkubwa wake ya Nuhu alienda kwa Nuhu kumuita, kumuonyesha kitu ambacho kimetokea, kwamba mke wake amefariki, kwa sababu walikuwa na maongezi ambayo waliongea. Na waliporudi walikuja kukuta tayari mtoto ameshatoka, yani mtoto amejizalisha mwenyewe, tuseme namna gani, yani ametoka tumboni mwa mama yake mwenyewe kwa mujibu wa maandiko. Sasa hicho kitu kilituma wao washangae, waogope kidogo, wakaanza kumsearch, kumwangalia mtoto kwelikweli ni yuko, ni mtoto wa namna gani. Baadaye wakakuja kugundua kuona kwamba oh, ni mapenzi ya Luba. Sasa hapo tunajua kwamba kuna malaika ambaye ni Mikael. Mikael alikuja, alitumwa ili kuja kumchukua huyu mtoto ambaye ni Kinyebwam, ambaye ni Melkisedeki, yani nani, mfalme mzuri. Kuna ndugu ambaye aliniandikia anauliza mfalme namna gani? Kinye ndio mfalme katika lugha ya asili. Na Kinyebwam ni yani mfalme mzuri. Akachukuliwa na malaika huyo Mikael, akapelekwa ndani ya bustani la Edeni ambapo moto na moto walipokuwemo. Sasa huyu mtoto huyo aliwekwa humo kwa ajili, katika lengo ya nini? Aepushwe na gharika. Aepushwe gharika isimbebe. Mnaona ndugu zangu? Na baadaye nyote mnajua historia, baadaye alifanya nini? Alikuja kumtokea Sango ambaye ni Abraham. Ndio maana tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 14 mstari wa 18 ambaye inasema, naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu kumrazi, ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu, akaleta mkate na divai. Kwa hiyo sasa hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, wao wanakuja kusema kwamba oh, Melkisedeki yeye ni kama vile mfano wa Mungu au mfano wa Kristo, kwa sababu yeye hana mama, hana baba, hajulikani, hana ukoo, hana nini. Yaani ni hivyo hivyo tu. No, hapana. Mnasoma tafsiri ambazo ziko tofauti. Mwanzo wa Melkisedeki unajulikana. Alikuwa na mama, lakini alizaliwa kimiujiza, hilo linajulikana. Na alipelekwa, alibebwa kwanza kabla ya gharika ili kwamba asife. Sasa baada ya gharika akaja kurudishwa, akakutana na Sango baada ya miaka mingine. Sasa inakuwa namna gani wakuja kusema kwamba ni watu wanane, kwa mfano tu watu wanane ambao walifanya nini? Waliokolewa katika kipindi hicho cha gharika. Hicho ni kitu cha kwanza, hicho kwanza. Kwa sababu Kinyebwam naye pia alizaliwa kabla ya gharika, lakini alizaliwa katika hiyo vurugu hiyo ya malaika wanakuja kufanya mambo ya ajabu ajabu, lakini alitolewa. Wengine watajiuliza sasa kwa nini hawakumuingiza ndani ya safina? No, alikuwa mtoto ambaye yuko special tuseme, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kulikuwa mambo ya ajabu ambayo angeyatenda baadaye. Si mnaona wanasema kwamba yeye alikuwa ni kuhani wa Mungu mkuu, ndivyo wanavyosema, si ndio? Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Kwa nini waseme kwamba ni watu wanane ambao waliopona katika safina ya Nuhu? No, hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Unapochunguza hata kipindi cha Yoshua, alituma wapelelezi waende kuangalia nchi. Walikuja na taarifa kusema lo, wale tuliowaona kule, yani ni watu ambao wanakula watu wao, wanawala watu wao. Tuliona majito, watoto wa nani wanaitwa nani? Watoto wa Anaki, Wanefili, ambao ni warefu, majito. Ni sasa hiyo gharika ilikuja kwa ajili ya kusafisha, kutoa hao wote. Sasa inakuwa namna gani tena baadaye wakuja kuonekana? Ikiwa kulikuwa safina ilifanya hivyo kama jinsi tulivyosoma hapa kwenye historia kwamba Luba aiza Mungu alitoa yani kila kitu, binadamu, wanyama, viumbe, yani vyote ambavyo havikuingia ndani ya safina. Sasa namna gani tena wana wa Anaki, Wanefili wanakuja kuonekana kwenye kitabu cha Hesabu? Namna gani? Unaona? Hapo tayari ile hesabu ya kusema kwamba hao ni watu wanane ndio waliookolewa inaenda na maji moja kwa moja. Mnaona ndugu zangu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 4 inasema, mnamo siku ya 17 ya mwezi wa 7 safina ikatua juu ya mlima ya Ararati. Kumrasi. Sasa hapa ndio uongo mkubwa ulio ndani ya Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 4 ni uongo mtupu.
Kwamba safina ilienda kutua juu ya mlima wa Ararati. Tutaenda kuonyesha. Wamesema kwamba kuna bara tano, si ndio? Katika historia waliandika, wale walioandika historia wanasema kwamba kuna bara tano kama jinsi nilivyozitaja. Zote mnazijua. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba kipindi hicho kama jinsi nilivyogusia tena cha gharika, kipindi hicho cha gharika, bara lilikuwa tu ni moja. Msikilize kwa makini. Bara lilikuwa limoja. Na hilo bara lilikuwa ni bara la Afrika. Afrika walikuwa wanaita, haikuwa Afrika, Afrika. Afrika ni wazungu ndio walileta hiyo jina Afrika. Lakini Afrika, bara la Afrika inaitwa ni Munyele. Na ule udongo unaitwa Wase, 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 Wase. Afrika ya kati inaitwa Wase Mutunga. Afrika Mashariki inaitwa Wase, Wase Jedu. Afrika wanasema namna gani? Magharibi, kaskazini Wase Mbenge. Na Afrika Magharibi, magharibi ya ndio inaitwa Wase Pongo. Na Afrika ya Kusini, sio Afrika ya nani ya nchi ya Mandela ya huko ya chini, Wase Epase Mikondo. Ndivyo ilivyokuwa ikiitwa, ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, bara zingine zote zilikuwa bado hazijakuwepo. Kipindi hicho cha gharika hakuna bara lingine, ilikuwa tu ni bara la Afrika tu. Mtaniuliza sasa zingine zilitokea namna gani? Ndio maana tunaendelea vizuri ili muende kuelewa vizuri sana. Wakati maandiko yanaposema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza kwamba ikawa watu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na simama kwanza hapo, alafu tunaingia ndani. Hii nchi wanayosema hapa ndani ya Mwanzo 6:1 ilikuwa ni block tu moja, block moja tu ya udongo, block moja ya udongo tu, na hiyo ilikuwa ni bara la Afrika. Kwa hiyo kipindi cha Nuhu alipoingia ndani ya gharika, kumrazi, ndani ya safina, ilikuwa ni block moja Afrika. Ilikuwa block moja. Walipotoka hadi pale walipoanza kujenga mnara wa Babeli, ilikuwa ni block moja tu. Bara zingine zilikuwa bado hazijafika, hazijakuwepo. Sijui kama inaeleweka. Sasa ikiwa bara zingine zilikuwa bado hazijakuwepo, mtajiuliza namna gani safina itakuja kuegea, aweza kusimamia kwenye mlima ambao unapatikana katika bara la Ulaya, na wakati huo bara zingine zilikuwa bado hazijakuwepo. Ilikuwa tu ni bara moja ambayo ni la Afrika. Mniwaambie nyinyi mnaosema kwamba mnajifunza za mko na akili na busara mambo mengine, inakuwa namna gani? Bara ni moja, bara zingine hazijakuwepo. Gharika imetokea, imeisha, bara ni moja tu. Sasa safina ije kuegamia kwenye mlima ambao bara lenyewe lake bado halijakuwepo. Hilo linaingia kweli kweli. Hilo linaingia akilini kweli kweli, ndugu zangu. Tujiulize, sio kwa sababu yameandikwa ndani ya Biblia na mnaamini, na ndio maana mko na matatizo mnapoambia kwamba Biblia si neno la Mungu. Nyote mnasimama, mnainuka. Unasema kitu gani wewe Antichrist? Uongo huu ambao umeambiwa kwamba safina ya Nuhu iliegemea kwenye mlima wa Ararati ambao unapatikana Uturuki, na Uturuki ni bara la Ulaya. Na wakati huu kipindi hicho cha Nuhu bara lilikuwa ni moja, bara zingine zilikuwa bado hazijakuwepo. Mwanzo 8:4 inasema mnamo siku ya 17 ya mwezi wa 7 safina ikatua juu ya mlima Ararati. Sasa mtaniuliza sasa ni lini imani ikiwa kweli kweli bara lilikuwa bado ni moja, sasa ni lini sasa bara zingine zilitokea? Hizo ndio swali ambazo ni za busara kuuliza. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 8. Hapo ndipo bara zingine ndugu zangu zilipozaliwa, zilipotokea. Na unaposoma hapo kote kuanzia Mwanzo sura yake ya kwanza urje hadi kwenye Mwanzo sura yake ya 11 kule, bara lilikuwa tu ni moja tu.
Yaani walipoanza kujenga ule ujenzi wa pyramid ambao wanasema mnara wa Babeli, wakati walipoanza kujenga ukafanywa bwa, hapo ndipo bara zingine zilitokea. Tutaenda kuonyesha kupitia maandiko, sio kuwazia tu. Tafsiri zingine zote, wapenda wasikilizaji, zilibadilisha andiko hili, zilibadilisha tofauti, ziliongea vibaya zaidi sana. Yaani hawakufafanua zaidi sana kitabu hichi cha Mwanzo sura yake 11 mstari wa 8. Maana tafsiri zote zinasema kwamba oh, sijui Mungu aliharibu mji wa Babeli, watu akawasambaratisha watu, lugha zingine zikaonekana. Ni kweli, lakini hawakuandikia ukweli wote, walificha ukweli kidogo. Na huu ukweli huu katika tafsiri zote ambazo unaweza ukatafuta duniani, kuna tafsiri tu moja tu katika lugha ya Kifaransa ambayo kuhusiana na andiko hili imetoa ukweli. Kuhusiana na andiko hili ni tafsiri moja tu ambayo imetoa ukweli kwa mambo yaliyotendeka. Hiyo ni tafsiri inaitwa ni Bible de l'Épée. Bible de l'Épée, Genèse 11:18. Tasoma mu Kifaransa alafu nitafsiri mu Kiswahili. Inasema hivi: Eloba, donc wanasema éternel, hein? Ndivyo wanavyoandika. Eloba fracassa, fracassa en fragments toute la face du continent, et ils cessèrent d'étendre leur empire. Mkiswahili anasema hivi: Loba alivunja uso wote wa bara, hapana wa mabara, kwa sababu bara lilikuwa limoja. Loba alivunja uso wa bara kuwa vipande vipande. Unaelewa sasa? Na wakaacha kupanua ufalme wao. Kwa hiyo kupenda kuonyesha kwamba ni kipindi hicho cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 8, wakati walipoanza kujenga ule mnara, wanavyosema mnara wa Babeli, hapo ndipo sasa wakati walipowachanganya, hapo ndipo kulipokuja mpasuko, yani bwa bara lote ambalo lilikuwa ni moja likajikata kwa tupande tupande, lakini pande kubwa ilibaki pale pale ambalo ni udongo ambao mnaoona pale ambapo watu weusi wapo, yani bara la Afrika. Sasa tu vipande vingine vingine ambao tulienda ndio huku mnaita Ulaya, Marekani, Oceania, Asia. Hivi ndivyo ilivyo. Na ndio maana nasema kila wakati kwamba Europe ambapo tupo, aidha Marekani ambapo tupo, aidha Asia ambapo tupo ni kwetu. Yeah. Ukiwa sehemu yoyote ile ambayo upo, uko nyumbani. Uko nyumbani kwenu. Wasikuambie tofauti. Anapokuja mzungu kuambia kwamba rudi kwenu, mwambie kwamba hapa niko nyumbani. Labda wewe utafute kwenu. Yes, kwa sababu dunia hii Loba aliiweka kwa ajili yetu. Mapenzi ya Loba sio kwamba watu wengine, sio ubaguzi, sio nini. Huu ndio ukweli wa asili. Ndivyo ilivyo, dunia hii ni ya kwetu. Tulipewa. Tulipewa ili tuimiliki. Kwa hiyo hapo ndipo bara zingine zilipotokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 8. Lakini ndani ya Biblia mtasoma inaonyesha tu ya akawafukuza, kukaja lugha zingine na mambo mengine, lakini mambo ya ndani zaidi sana kuonyesha kwamba ndio hapo hiyo bara, kwa sababu imeandikwa mu Kifaransa, imeandika vizuri. Eloba, donc l'Éternel fracassa en fragment toute la face du continent. Unaposikia du continent ni moja tu, yani bara moja, hapa des continents, des continents, yani ndio bara za nyingi, lakini kwa sababu ilikuwa ni moja. Aliyefanya hii tafsiri sio mimi, sio mzaliwa wa pili, ni wazungu wenyewe ndio waliotafsiri hivi, kwa sababu wanajua hii ilichukuliwa hii moja kwa moja kama jinsi ilivyokuwa kwenye maandiko ya awali. Hata Biblia ni hivi hivi tu. Huu mstari ulichukuliwa hivyo hivyo, hawakubadilisha, hawakuweza kwenye tafsiri, hawakutoa, yani Loba hakuruhusu kwamba vyote vipotee hivi hivi, no, lazima kuwepo kwa alama, halafu mvunaji anakuja kuonyesha hey, ili ni nzuri, lile ni baya. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba sehemu kubwa ambayo iliyobaki ni sehemu ya bara la Afrika. Ndio kubwa, wasiwaambie mambo mengine sasa sijui yo Asia iko kubwa kuliko Afrika, no, huu ni uongo mtupu. Wasiwadanganye. Sasa tayari tumeona kwamba safina imejengwa Bara ni moja. Mvua ikaja ikanyesha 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 ikamalizika. Bara ni moja. Kila kitu kimemalizika. Miaka na miaka sasa, bara zingine sasa ndio zinaonekana. Alafu safina tena inatolewa kule inaenda kuegamia Ararati. Itaingia akilini kweli kweli ndugu zangu. Itaingia kweli kweli akilini. Namna gani inaweza ikasimamia kwenye mlima Ararati? Uongo mwingine ni upi ambao tutawaambia kuhusiana na mlima Ararati? Tena niwaambie kitu kingine, ufunuo mwingine ni kwamba wanasema kwamba safina iliegamia kwenye mlima Ararati. Tena haiwezi kuwa kweli kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakati ambapo safina ilipoegemea aweza kusimama, bara lilikuwa ni moja, si ndio? Na kipindi hicho hapakukuwa milima. Yeah. Milima ilikuwa bado haijakuwepo. Milima ilikuwa bado haijakuwepo. Milima nayo pia ilitokea hapo hapo kwenye Mwanzo sura yake 11 mstari wa 8, ndipo na milima nayo ikapatikana hapo hapo. Milima haikuwepo. Sasa ikiwa safina hiyo ilisimama, milima ilikuwa bado haijakuwepo. Sasa hiyo mnaona, yani uongo wao wameukunja ukunja wanaweka ndani ya Biblia, na nyinyi mnakuja kusema ya iligamia kwenye mlima Ararati. Ararati iko wapi? Chunguzeni historia vizuri ndio mtakuja kuelewa zaidi sana. Hata ufunuo mwingine ambao nitawaambia, chumvi haikukuwepo. Hata chumvi nayo ilipatikana katika kipindi hicho cha Mwanzo 11:8. Hapo ndio chumvi nayo ikaonekana. Kwa sababu chumvi ni nini? Nasema namna gani ya magma na mambo mengine na ndio chumvi ikaonekana. Watu utauliza sasa, kama chumvi haikuwepo walikuwa wanakula namna gani? Kwa chakula ambacho kilikuwepo. Yaani kila chakula, kila mboga ilikuwa na ladha yake ambayo iko nzuri zaidi sana. Hakuna haja ya kuweka chumvi. Yaani tunaweza tukasema kwa njia moja nyingine, yani chumvi yani imekuja kwa ajili ya laana, tunaweza tukasema. Haijamaanisha kwamba ukila chumvi kwamba umelaaniwa, no, haijamaanisha hivyo. Hata lugha zingine ambazo tunaongea hapa, hii Kiswahili na lugha zingine zote zimekuja kwa ajili ya laana, si ndio? Lugha ilikuwa ni moja ambayo ni Kidwala, Duala ancien, Duala ya zamani. Lakini kwa sababu ya uasi ndio maana lugha zingine zimekuja. Kwa hiyo lugha zingine yani ni kama vile hukumu. Ya, ni adhabu. Ndio maana lugha zingine zimekuja. Lugha ilikuwa ni moja kwa sababu watu walitenda vitu ambavyo si vizuri, bam, lugha zingine zikaanza kutokea. Kwa hiyo ni nani? Ni adhabu. Lugha zingine zote ambazo zimekuja, iwe Kiswahili iwe nini, ni adhabu, ndio maana zimekuja. Lakini kuna lugha ambazo ziko barani Afrika ambazo zilitoka kwenye hii lugha moja ambayo ni ya Kidwala. Ndio maana utakuja kuona kwamba lugha zao za maneno yanafanana fanana. Hawa wakiongea hivi wanasikilizana vizuri kwa sababu yani China ni Kidwala. Hivi ndivyo ilivyo. Unaona ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, historia iliguswa. Historia iliguswa kweli kweli. Walichukua historia ya mtu mweusi wakaibadilisha ili kuweka katika maslahi yao binafsi, kuona kwamba hii inatufaa, hata tuchukue hivi. Lakini yeye aliye mtuma mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, na aliyemtuma ni nani? Ni Loba mwenyewe, yuko juu ya kila kitu. Nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, safina ya Nuhu haikusimama juu ya mlima Ararati. Kwanza kwa sababu bara zingine zilikuwa bado hazijakuwepo, na pili milima pia ilikuwa bado haijakuwepo, na bara ilikuwa tu ni moja ambayo ni Afrika. Kwa hiyo safina ya Nuhu iliegemea tu barani Afrika tu ndugu zangu. Yeremia 8:8. Loba awabariki sana.